Haya wadau, mambo wazima. Leo tumekuja kwenye bandari ya Washington DC. Sasa hivi summer imeingia, na kama summer imeingia ndio mnaona preparation hizi za maboti, watu wanaandaa maboti haya kwa ajili ya kutembea katika hii summer. Unaona viboti kama hivyo, unakodisha, kisha kodisha, unaenda huko kwenye visiwa, kwenye mizunguko mbalimbali. Ukitaka boti hizi ndogo, ukitaka boti kubwa, twende huko ukaone boti kubwa. Twende nikakuonyesheni maboti makubwa. Very fantastic.
Tembea ujionee, usibaki bila kutembea.
Yeah. Tembea. Si unaona nimekwambia ni tuendeni tukafanye tours. Tours zenyewe ndio kama hizi. Ungejuaje vitu kama hivi? Ungeona wapi vitu kama hivi?
Yeah. This is amazing. Ni ngumu kuona bila ku
Kuna mtu yuko hapa na hajaona hivi vitu.
Yeah, niko hapa miaka 3 sasa, lakini mimi sijafika wala sijafanya tour bila kuja dada Amina hapa nisingefanya tour hii, lakini nimeenjoy, nimefurahi kufanya tour yake leo. Nimeridhika sana na tour yake, tumeenjoy sana, tumetembea sana kama unavyoziona.
Eh? Ona?
Hizi ni salamu kwa Mama Samia ajionee mandhari ya nchi zinavyotengenezwa na utalii wa ndani unavyofanya kazi. Hii ni ushahidi tosha kwamba nchi inajengwa, sio? Hii ni Amerika. Yeah.
Haya wadau, usisahau kusubscribe channel yetu, ingia YouTube, andika Travel with Amina and Family upate kujionea vitu kama hivi. Hii ni bandari, ni kubwa na kuna mambo mengi na kuna content nyingi nitawaletea, lakini leo sasa hivi nimekuja hapa ambapo haya maboti unayoyaona yanakodishwa, sio ya kuvua samaki. Umeona? Sio ya kuvua samaki, yanakodishwa kwa ajili ya kwenda kutembea, kuview bahari ikoje, yani very fantastic. Umeona? Umeona haya mandhari? Kwa kweli
Seattle Marine Fishing and Supply. Can you see this building?
Yeah, look.
Yeah, this is Seattle Marine and Fishing Supply.
Umeona hiyo vitu? Kama mlivyomsikia mwenyeji wangu, yeye anasema yuko hapa miaka 3 lakini hajawahi kufika hili eneo. Baada ya mimi kufika nikamwambia hapana, kuna sehemu fulani twende tukaone, na tuambie Watanzania, tuambie watu wa worldwide waone kuna.